Hadhara sisi kama Swadiku tumeamua hivyo. Tuna bahasha zetu 4, kila darasa moja litaokota hiyo, zina namba 1, 2, 3, 4. Ukiokota namba 4 ya kwako, ukiokota ya kwanza ya kwako, ukiokota ya pili ya kwako, ukiokota ya tatu. Haya, watu wa Simba na Yanga mwenye bahati kwenye darasa mtateuana. Sisi kama Swadiku tumeamua utaratibu huo, tunaomba mtusamee kama mbaya mzuri, sisi wenyeji tumeamua hivyo. Sheikh Beka, naomba zile bahasha zangu hizi hapa. Haya, Sheikh Adam, naomba hiyo meza hapa juu na bwana Mchoro, tunaomba tuvumiliane, ndio utaratibu wetu.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Haya, bahasha zetu jamani, hizi hapa zimefungwa, hizi hapa ziko sildi hizi. Kuna mtu anamwambia mwenzie, una bahati ya kubeti, kubeti haramu. Hapa hatubeti. Kwa hiyo jamani, ndio utaratibu tulioamua kuutumia. Sasa ikiwa utaratibu huu pia tukiupinga, wewe utakuwa una lako umekusudia. Sisi kama Swadiku tumeamua bwana Chonchi, hata sisi wenyeji wenyewe tumeamua tuingie. Yaani ilikuwa tuna uwezo sisi tukasema tunaanza na tusiulizwe. Yaani sisi tunaanza alafu tunaweka madrasa tatu kwenye draw. Lakini tumesema hapana. Kwa hiyo kila darasa litaokota bahasha yake. Kwa kuanza, kwanza kabisa nitaomba wale watakaokota kila darasa wasimame. Swali kuu, mkuu wa nidhamu Sheikh Nuruddin, simama tafadhali. Sifa tunaomba mteuane, Khazari mteuane, Islaha mteuane, kila mmoja aje huku mbele. Ndio utaratibu wetu jamani, mtuvumilie. Tusimame huku huku. Tupo watatu bado madrasa moja hapa. Hapa tupo watatu bado madrasa moja. Tusogee huko masheikh. Pita mwalimu wangu hapa. Pita. Nimewaita hawa mbele waje washuhudie kwamba hizi bahasha ziko sildi, zimefungwa. Nimemleta huyo afisa habari wa utokoloni huyu, ana bahati mbaya huyu. Haya, kaa kule na rangi yako ya simu hiyo. Wenzako wamesimama kule, ushaniuza. Unanionyesha Yanga kwenye hadhara ya Mtume. Haya, uongozi wa Khazari pia uwakilishi tunao. Jamani, bahasha hizi nimewaita mje kuwa mashuhuda. Waziri, ili tukio maalum sana, usilikose. Tunajua baada ya hapa mitandaoni huenda tukaongelea ushahidi huu. Sawa Sheikh Waziri? Haya, kwa kuanza Sheikh Nuruddin, kwa vile wewe ni mwenyeji na tumekunyima nafasi ya kuanza kupiga, karibu hapa uchukue, mimi naomba nishuke. Baada ya hapo ataokota Islaha, atakuja Khazari, atakuja Sifa, manake ndo tulivyofika. Sheikh Nuruddin anachagua. Sheikh ndio hiyo, una uhakika? Haya, ifungue mwenyewe, mimi sitaki kuigusa hiyo lawama hiyo, wallahi alazim. Hapo mimi sitaki kuhusika. Wewe kazi yako kutoa tu, usiangalie. Nipe mimi. Swala ala nabi. Si waziri hapa hizo mwa wazazi, sijui macho yenu makali. Namba ngapi? Swali kuna namba ngapi? Haya, Sheikh Nuruddin nashukuru. Sheikh Nuruddin nashukuru. Bahasha zimebaki tatu hapo. Bila shaka Islaha ndo mlifika? Haya, tuchague bahasha ziko tatu. Wapenzi wa Mtume huko, ndugu zangu mashahidi kutoka kwenye magrupu ya madufu mpo. Nilikuwa napokea simu nyingi sana, ratiba ikoje? Ratiba yetu hii hapa. Asanteni sana ndugu zangu. Maalim mwenye kikoti anawakilisha Islaha hiyo hapa. Shekhe, usifungue, fungua alafu wewe ndani nipe mimi.
Sheikh, hapa kutakuwa na lawama tena. Haya jamani, Islaha amenipa hii swala la nabi. Jamani, nafungua namba 3, takbir hii hapa. Haya, yaani hapa tumebaki na anayeanza na anayemaliza. Aswaliwe Mtume Muhammad. Tumebaki na wa kwanza na wa nne, alafu waliobaki wote maswahibu na wajua. Kwa hiyo maana yake Azali ataokota, itakayobaki ni asifa. Mimi naomba nikae chini. Haya, Azali okota bahasha hiyo. Mbona nimesikia umepiga simu ndo nachukua? Haya, afisa habari naomba.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Namba 4, takbir. Maana yake sifa. Naomba ya kwangu, labda imekosea. Labda imekosea. Namba zinajirudia. Kura inakosewa itakuwa hiyo. Kuna watu wa bahati wao mwisho kuokota afuka wa kwanza. Haya. Hii hapa jamani, namba 1. Haya, wazazi tunashukuru kwa kumaliza hilo. Tuliamua kufanya hivi. Kilichokuwepo hapa ni bahati. Mwenye bahati yake amebahatika, kila mmoja amepata nafasi. Sasa tunakwenda kumswalia Mtume Muhammad. Wazazi tunawaomba.